Habari, nimekuwa nikizungumzia kuhusu ndoa kutunzwa na kanuni. Ni kwamba zipo njia nyingi ambazo tunajikuta tumeingia kwenye mahusiano yanayopelekea ndoa, lakini kanuni zinazotunza ndoa ni moja, zinafanana. Sasa leo nataka nizungumzie kuhusu kanuni ya kumuona mwenzako kama kiumbe chenye sura na mfano wa Mungu. Kanuni ya kuchagua. Hili ni tendo la kuchagua. Kuchagua kumuona mwenzako kama kiumbe kilichoumbwa au kilichobeba sura na mfano wa Mungu. Ni kwamba wapendwa wangu, ni lazima tuamini kwamba sisi sote duniani na especially ambao tuko ndani ya Kristo Yesu, kwamba Mungu sasa ni baba yetu. Kwa hivyo Mungu anavyomuona binti aliye ndani ya Kristo, anamuona mtoto wake. Na Mungu anavyomuona mwanaume aliye ndani ya Kristo, anamuona kijana wake. Kwa hivyo tunavyokuwa kama wanaume tumechagua kumuoa binti aliye ndani ya Kristo, maana yake Mungu anakuwa baba mkwe wetu. Kwa hivyo jaribu kumuona Mungu kama baba mkwe wako ambaye amekupa binti yake wa thamani sana. Jaribu kumuona Mungu kama baba mkwe wako ambaye amekupa kijana wa thamani sana. Kwa hivyo we are accountable to God. Tunawajibika kwa Mungu kwa sababu ametuamini kwa kutupa mtoto wake, ametuamini kwa kutupa kijana wake, ametuamini kutupa binti yake. Na siku ya mwisho tutasimama mbele zake na kutoa hesabu ya namna tulivyoishi na mtoto wake, namna tulivyomtreat mtoto wake. Utatoa hesabu gani? Utasema uliamua kumuona kama nani? Uliamua kumuona kama kifaru? Uliamua kumuona kama mtoto wa mbwa? Au uliamua kumuona kama mtoto wa Mungu? Kwa hivyo ni lazima tuchague, wapendwa, kwamba namna tunavyowaona wenzetu ambao tuko kwenye ndoa yetu na sisi ambao tuko ndani ya Kristo Yesu, kwamba tumeoa au tumeolewa na watoto wa Mungu, watu ambao wamembeba Mungu ndani yao. Na kwa hivyo hatuna nafasi, yani tukiwatreat vibaya, tukiwafanyia vibaya, ni sawasawa na tumemfanyia baba yao vibaya. Kwa hivyo lazima tuchague, wapendwa, lazima tuchague kuwaona kama watu waliobeba sura na mfano wa Mungu. Hii itaimarisha na kuboresha ndoa zetu.